Yote niwakaribishe wote siku ya leo. Tumekuwa tuna mwendelezo wa madarasa haya kwa lengo la kujengeana uwezo, lakini pia kwa lengo la kupeana maarifa ambayo yanaweza yakatusaidia kwenye kuongeza thamani kwenye maisha yetu ya kawaida. Darasa letu la leo lina ongezeko la thamani kwa namna moja au nyingine, kwa sababu leo tumeambatana na wageni wengine ambao wamejoin pamoja na sisi. Mwezi huu nilipata nafasi ya kwenda China kwa ajili ya kujifunza, na katika safari ya kwenda China ilikuwa ipo chini ya taasisi yetu ambayo mimi ni member, ambayo ni TCFPA, na kitu nilichokwenda kujifunza kule ilikuwa ni optimization of business environment au jinsi ya kujenga mazingira wezeshi katika biashara. Kwa hiyo baada ya kujifunza inatakiwa tuje tufundishe na ambao hawakupata nafasi ya kwenda. Kwa hiyo nikasema nikirudi, somo langu la kwanza litakuwa ni optimization of business environment to attract investors. Nitashare experience ya China, lakini kwa maisha yetu ya kawaida. Lengo ni sisi wote kwa pamoja tuweze kujifunza, lakini pia tuweze kufanya kazi, kwa sababu hata wenzetu ambao wamefanikiwa hasa nchini China, na wao ni binadamu kama sisi, lakini pia na wao walikuwa maskini inawezekana zaidi ya sisi, lakini waliweza kutengeneza mazingira wezeshi katika biashara zao na wakaweza kufanikiwa kama ambavyo wamefanikiwa leo. Sasa kabla sijafundisha, naomba niwakaribishe hapa viongozi wa taasisi wasalimie kidogo. Naomba viongozi au staff wa TCFPA mje hapa mbele mara moja, mseme hata neno moja. Hawa ni staff wetu wa TCFPA ambao wanatusaidia kuorganize mafunzo mbalimbali maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuongeza weledi. Kwa hiyo karibuni bana, mtoe salamu. Mbele yenu ni wanachama wa YEMCO VICOBA, lakini pia wanachama wa TCFPA. Karibuni.
Asante sana. Habari za asubuhi. Bado ni asubuhi eh? Okay, mimi naitwa Judith, niko na mwenzangu anaitwa Husna na mwingine yuko pale anaitwa Haifa. Tunatoka Tanzania China Friendship Promotion Association. Huyu ni memba wetu mkubwa na ni mzuri. Tumekuja leo kumjoin kuona anachokifanya, lakini pia kuona anachofundisha baada ya kupata kule China. Kama alivyosema, wenzetu, marafiki zetu wa China walikuwa maskini kama sisi, na inawezekana na ni zaidi, lakini wamepiga hatua kutoka kwenye umaskini mpaka sasa hivi tunajua wana maendeleo makubwa. Na hizo hatua walizozipiga sio kwamba ni maajabu au ni kitu kigumu, ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo sisi taasisi yetu tuna taratibu ya kuambia members kwamba kama kinawezekana China, hata hapa kinawezekana. Kwa hiyo mtu yoyote akipata fursa ya kujifunza ni muhimu kuja kuwafundisha na watu wengine. Kwa hiyo tunampongeza sana memba yetu hapa Mr. Mohamed, na leo tuko na members wengine, naomba wasimame tu waliohudhuria. Simame tu mpunge. Okay, sisi hatuna mengi. Karibuni kwenye taasisi yetu. Pia niendelee kumpongeza mwenzetu hapa. Asante.
Mbona unataka kuongea hujasema kitu? Unaenda wapi?
Okay, just assalamu alaikum. Okay, mimi naitwa Husna, but sina mengi ya kusema. Sina mengi ya kusema. Niko na Judith na Judith ndio msemaji. So
Kumbe Judith ndio semaji. Haya, basi asante. Guys, sasa tujifunze kwa pamoja. Leo tunajifunza jinsi ya kujenga mazingira wezeshi katika biashara ili kuvutia wawekezaji. Hilo ndio somo ambalo tunajifunza siku ya leo. Sisi wote tunafanya biashara na wale ambao hawafanyi biashara watakwenda kufanya biashara. Lakini kitu pekee ambacho kinaweza kikatusaidia kwenye kuhakikisha kwamba tunatoka katika umaskini ni kufanya biashara. Wachina wakati tunajifunza kule walisema wao walipoanza kutoka katika umaskini kwenye maeneo ya biashara, kitu cha kwanza walihakikisha kila mmoja anafanya biashara. Kila mmoja, kila mtu, yani kila kaya ilikuwa inafanya biashara. Kama ni kutengeneza sijui, sisi tukichukulia mfano wa huku, labda kama kutengeneza batiki, maana yake kaya zote wanatengeneza batiki. Kama ni kushona sijui viatu vya Kimasai. Kwa hiyo wenzetu walihakikisha kwamba kila kaya kuna mtu anafanya biashara. Lakini kufanya biashara ni agizo la kimungu, ni God's principle. Kwa sababu Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Kwa maana ya kwamba hatuna sehemu ya kukwepea zaidi ya kuwa wafanyabiashara. Kwa maana kila mmoja lazima afanye biashara. Regardless uko wapi, regardless hiyo biashara ni ya level gani, lakini lazima ufanye biashara. Sasa kufanya biashara ni jambo la kwanza. Ukiisha fanya biashara, kitu cha pili walichokifanya wa China baada ya kuhakikisha kwamba wamefanikiwa kwenye kuhakikisha watu wanafanya biashara, the second phase ilikuwa ni optimization of business environment. Kuhakikisha wanajenga mazingira wezeshi katika biashara ili kuvutia wawekezaji. Lakini ili watu waweze kuwekeza, ni lazima ujenge mazingira ya uwezeshwaji au ya uwekezaji. Hawezi mtu yoyote kuja kuwekeza kwenye eneo lolote kama wewe mfanyabiashara haujajenga mazingira ya uwekezaji. Kwa leo nitawapa hizi hints za kwenda kuzifanyia kazi kwenye biashara yako ili uweze kujenga mazingira wezeshi kwenye biashara yako ili uweze kuvutia wawekezaji. Sasa tuzungumze kidogo, mwekezaji ni nani? Nani anaweza akatusaidia? Mwekezaji ni nani? Karibu. Maiki moja sijui iko wapi? Ya, mwekezaji ni mtu ambaye anatoa mtaji katika biashara. Well and good. Kuna mtu mwenye maana nyingine ya mwekezaji? Mama, tusaidie.
Mtu ni kampuni au ni shirika ambalo linataka kuungana na wewe katika kufanya jambo fulani.
Okay. Yes. Kwa mtu, kampuni, shirika wanataka kuungana na wewe kufanya jambo fulani. Sasa kwa nini nimeanza kuzungumzia mwekezaji? Unajua inawezekana kabisa tunapozungumzia mwekezaji ukawa na picha kubwa sana. Si kama mnanielewa ukiwa na picha kubwa. Tunaelewana ndugu zangu? Mwekezaji ni mtu, kampuni, taasisi ambayo inaweza ikawekeza pamoja na wewe. Mume wako anaweza akawa mwekezaji. Mke wako anaweza akawa mwekezaji. Kaka yako anaweza akawa mwekezaji. Mjomba wako anaweza akawa mwekezaji. Tusipate perception ya tunapozungumzia kuhusu wawekezaji ukafikiri mwekezaji ni mpaka upate mtu kutoka nje ya nchi. Kwa sababu it depend na level ya biashara unayofanya. Lakini kupata investors au kupata mtu ambaye atainvest kwenye biashara yako inaweza ikawa iko kwenye local way au kwenye corporate way. Kwenye local way maana yake anaweza akawa ni ndugu, anaweza akawa ni rafiki akawa mwekezaji, au kawa kwenye corporate kwa maana ya kwamba sasa mataasisi, makampuni yakaja kuwekeza kwenye biashara yako. Lakini anayeshawishi mtu kuwekeza kwenye biashara ni wewe mfanyabiashara, ndio ambaye unayeshawishi mtu kuwekeza kwenye biashara yako. Na ndio maana utakuta Maisha yetu ya kawaida, tukizungumza hawa wawekezaji wa kawaida, kwa nini wanashindwa kuwekeza kwetu? Wanashindwa kuwekeza kwetu kwa sababu hatu optimize business environment. Hatutengenezi yale mazingira ya kibiashara ambayo yanaweza akamfanya mtu akawekeza kwako. Yaani haujatengeneza mazingira ambayo yakamfanya mume wako akawa mwekezaji kwenye biashara yako. Wewe unachokitaka, unataka mume wako akupe mtaji siku zote. Hello? Si ni kweli? Au unataka mke wako akupe mtaji siku zote. Na yule ana mbinu zake za kutafuta pesa, na yeye anaangalia pesa, anatafuta, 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 mwisho wa siku anakupiga chenga. Lakini inawezekana kabisa ukamconvert mume wako akawa mwekezaji. Sio kila saa ni support mtaji, ni support mtaji, ni support. No. Just tengeneza mazingira wezeshi. Sometimes usiende kumwambia mume wako akusapoti mtaji. Sometimes nenda kwa mume wako, nenda na plani yako ya biashara, au tengeneza mazingira ya biashara ambayo mume wako anakuita mezani, anakwambia hivi, kwenye hiyo biashara yako siwezi na mimi kuwekeza. Unamwambia unaweza kuwekeza, ukiwekeza kiasi fulani kwenye faida nitakupa percent fulani. You are going to become a partner. Si mnanielewa ndugu zangu wapendwa? Baba yako anaweza akawa ni mwekezaji. Isiwe tu kwamba unafikiri baba yako ni mtu akwambia baba mzee ni support mtaji. No, unaweza kutengeneza mazingira wezeshi kwenye biashara. Mzee anakaribia kustafu, akasema sasa hela zangu nataka niwekeze kwako, then I will get percent. Na hichi ndicho wanachokifanya wa China, na hichi ndicho wanachokifanya Wahindi. Na ndio maana siku zote tunaona wa China, Wahindi wanaendelea kukua kwenye biashara kwa sababu wao wanatengeneza mazingira wezeshi ya uwekezaji kwenye biashara. Na level za uwekezaji zinaanzia local way mpaka corporate way. Local way ni hawa ndugu zetu wa kawaida, na corporate ni hawa sasa makampuni, mataasisi. Kwa leo nikikufundisha, regardless wewe unafanya biashara ndogo ya aina gani, lakini unaweza kutengeneza mazingira wezeshi ya ndugu zako wakawekeza na wakatengeneza fedha. Naelewana ndugu zangu wapendwa? Sasa katika kuzungumzia juu ya mazingira ya biashara, tuangalie mazingira wezeshi ni kitu gani. Kwa kile tulichojifunza ni kwamba mazingira wezeshi ya biashara yanahusu jumla ya hali ya mazingira yanayozunguka na kuambatana na mchakato mzima wa shughuli za kibiashara. Tunapozungumzia business environment, tunazungumzia jumla ya hali ya mazingira yanayozunguka na kuambatana na mchakato mzima wa shughuli za kibiashara. Tunapozungumzia juu ya mchakato wa kibiashara, tunazungumzia katika level kubwa nne. Level ya kwanza ni level ya kuanzishwa kwa biashara. So tunapozungumzia mazingira ya biashara, tunazungumzia kuanzia level ya kuanzishwa kwa ile biashara. Biashara yako imeanzishwa kwa utaratibu gani? Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inazungumzia mazingira ya kibiashara. Lakini sehemu ya pili ni sehemu ya kuendeshwa kwa ile biashara, kwamba biashara yako inaendeshwaje. How do you run your business? Unaendeshaje biashara? Uendeshaji wa biashara unazungumzia juu ya mazingira ya biashara, lakini kufilisika kwa biashara, hali ya kufilisika kwa biashara inaonekanaje? Hiyo ni level, au tunapozungumzia mazingira katika biashara tunazungumzia kuanzishwa, kuendeshwa na kufilisika. Shughuli za biashara, tunasema hii inajumuisha mambo mengi yanayoathiri shughuli za biashara kama vile itikadi, utamaduni, jamii, uchumi, siasa, sheria na uwazi kwa dunia ya nje. So hiyo ndio business environment, au tunapozungumzia mazingira ya kibiashara tunazungumzia kwa perception hiyo. Kwa hiyo ukitoka hapa leo na umetoka na elimu ya mazingira wezeshi katika biashara, nataka uende na picha ya mchakato wa uanzishwaji wa biashara, uendeshwaji wa biashara, lakini na kufilisika kwa biashara. Lakini uende na mjumuisho kwamba mazingira katika biashara yanajumuisha itikadi, utamaduni, jamii, uchumi, siasa, sheria na uwazi kwa dunia ya nje. That's the business environment au mazingira wezeshi katika biashara. Katika biashara, katika mazingira, hiki kitu na mimi nilikuwa sikifahamu. Mazingira katika biashara yako mazingira ya aina nne. Ya aina mbili, sorry. Yako mazingira ya aina mbili.
Tuna internal environment na tuna external environment, au mazingira ya ndani na mazingira ya nje. Biashara ina mazingira mawili makubwa, na haya mazingira mawili watu wengi kwenye biashara zetu we don't consider it. Hatujali kabisa, hatufikirii wala hatuwazi. Sasa mazingira ya ndani ya biashara yanajumuisha vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, yanajumuisha rasilimali watu. Kwa hiyo unapoenda kutengeneza mazingira wezeshi katika biashara yako, kitu cha kwanza kinachoangaliwa kwenye mazingira ya ndani ni rasilimali watu. Lakini kitu cha pili ni mtaji. Kitu cha tatu ni teknolojia. Kitu cha nne ni uongozi. Na kitu cha tano ni utamaduni wa biashara, business culture. Kwamba biashara unayoifanya ni biashara ambayo iko katika utamaduni gani? Kwa haya tunazungumzia ni mazingira ya ndani ya biashara. Lakini kuna mazingira ya nje. Mazingira ya nje ni mazingira ambayo yanashughulikia swala la sheria za serikali, ushindani, wateja, wasambazaji, mazingira ya kijamii na uchumi wa nchi. Hizo tunaziita ni external environment. Sasa katika kwenda kutengeneza mazingira wezeshi ili kuweza kuvutia wawekezaji, ni lazima uwe una uwezo wa kutengeneza external environment na internal environment. Kwa sababu mwekezaji anapokuja kwenye biashara yako yoyote, anaangalia level na standard za internal environment na external environment. Sasa wafanyabiashara wengi whether huwa tuna delay kwenye level moja au tunaangalia vitu vichache. Lakini ili tuweze kwenda kwenye level za uwezeshaji na kuvutia wawekezaji kwenye biashara zetu, ni lazima uhakikishe kwenye eneo lako la biashara umetengeneza mazingira mazuri ya ndani, lakini pia umetengeneza mazingira mazuri ya nje kwenye biashara yako. The more utakavyoweza kutengeneza mazingira yako ya ndani vizuri na ukatengeneza mazingira ya nje, ni rahisi sana kuweza kushawishi mwekezaji akaja kuwekeza kwenye biashara yako. Sasa shikilia hapa ninapokuelekeza. Tunapozungumzia wawekezaji, tumesema tuna wawekezaji wa kawaida ambao wanaanza kwenye level za familia, wa marafiki, ndugu. Tuna wawekezaji kwa level za corporate ambao tunazungumzia makampuni, mataasisi. Hizo ni level za corporate. Kwa hiyo utakapoenda kuanza kutengeneza haya mazingira, it depend na biashara yako imefika kwenye level gani na wewe unataka kumattract mwekezaji wa aina gani. Tuko pamoja wapendwa? Si mnanielewa lakini? Haya, tuangalie vipengele muhimu vya mazingira ya biashara yanavyovutia wawekezaji. Kwenye biashara viko vipengele muhimu ambavyo hivi ndivyo ambavyo ni moja ya vitu tulivyojifunza tukiwa China. Unapofanya biashara yako yoyote, hakikisha umekuwa unazingatia sana kwenye hivi vipengele kwenye eneo lako au unapotengeneza mazingira ya biashara ili kuvutia wawekezaji. Kipengele cha kwanza ni sheria na kanuni. Hicho ndio kipengele cha kwanza. Sheria na kanuni.